Changamoto niliyoiona hapa, tungeweza tukapunguza madhara. Watoto wanabugia vumbi nyingi sana hapa shuleni, hata nyumba zenu nyingi zimechakaa, lakini kwa kweli zimechakaa vumbi jingi. Sasa wenzetu wawekezaji tulishawaambia muheshimu watu, mnapopita kwa watu muwaheshimu. Kwanza mnachimba madini ambayo yako kwenye ardhi yao. Sasa kweli shukrani ya punda mateke, yaani madini mnachimba, barabara zao mnapita, alafu mnatimulia vumbi, alafu hata makaa ya mawe yakipita hapa hawafuniki. Wanakosea, na nilishawaelekeza toka mwanzo. Sasa nataka nitoe msisitizo tena, wasirudie kufanya hivyo, na polisi wasimamie jambo hili. Polisi msimamie jambo hili. Haiwezekani watu kila siku wanapita na maroli hapa, alafu hata kumwagia maji tu wanaona hawawezi. Wao wenyewe hawaishi hapa.
Katika barabara ya Mgazini Mhepai ni barabara mojawapo ya kiuchumi katika halmashauri ya wilaya ya Songea, nikimaanisha kuna makaa ya mawe yanatolewa kule Mhepai yakisafirishwa kutoka Mhepai. Kwenye ile barabara sisi kama TARURA tuna mipango, tumeweka mipango kwa kila mwaka ya ujenzi wa barabara hiyo, ambapo kwa mwaka uliopita tulikuwa tuna mkandarasi ambapo alikuwa tunajenga ujenzi wa daraja ambalo liligharimu shilingi milioni 62, na kukamilika kwake daraja limeshakamilika kama daraja, kilichobaki ni kuweka kifusi tu kwenye daraja ili magari yaweze kupita juu ya lile daraja. Na kukamilika kwake tunatarajia litakamilika tarehe 7 mwezi wa 9. Ina maana wiki mbili zijazo itakuwa limekamilika. Vile vile katika mwaka huu wa fedha barabara hii ya Mgazini Mhepai sisi kama TARURA kupitia serikali tumetenga fedha shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuiboresha barabara hiyo.
Kuna vitu tuliongea navyo wale wakanda wa nani wa mkaa ili watutimizie vile vitu ndipo anze ile kuchimba mkaa. Ajabu yake hawajatutimizia jambo lolote, wamekuja tu kuanza kuchimba mkaa na bila kuangua hata njia, barabara imeharibika, watu sasa tuna magonjwa mbalimbali sasa hizi. Kitu tukaenda kupima ma BP nje nje. Unaona? Kwa hiyo kitu tuseme tuombe vile japo hata makaa wafunike kwenye gari hawafuniki.
Vumbi sana, namna ya kumwagilia maji imekuwa ni hafifu sana. Maombi yangu kwa kweli, tunaomba mtufikirie kupitia hilo swala la kumwagilia maji na kukarabati hiyo barabara. Tuna wakati mgumu hasa kipindi cha sasa wanachopitisha makaa ya mawe, na isitoshe haya makaa ya mawe wanavyopitisha hata wafuniki maturubai.